Tukisalia na taarifa inayofungamana na hiyo, vijana wametakiwa kujitokeza zaidi kujisajili kwenye zoezi linaloendelea kama wapiga kura. Kamishna wa IEBC Irene Masit pamoja na askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Eldoret Dominic Kimengich wamesema huu ni wakati wa kipekee kwa vijana kushiriki kuwachagua viongozi wanaowataka na kuandikisha historia ya taifa hili mwaka huu. John Wanyama ametuandalia taarifa hiyo.
Vijana katika kaunti ya Uasin Gishu wameombwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ama kujisajili kama wapiga kura, kwani kulingana na Askofu Dominic Kimengich anasema kwamba huu ndio wakati wa kipekee vijana hawa kujitokeza na kufanya uamuzi, wakati ambapo taifa hili litakuwa linafanya uamuzi mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.
When they register, then now they are empowered even to change the leadership, because then they'll be able to vote for the people they want to see there and to vote out those whom they really feel they have maybe messed up with our country. They have not shown that proper leadership.
If you don't participate in elections, you will face that reality once you finish college. In the next 3, 2, 4 years, when you go to your dispensary and you find out there is no medicine, you will remember, I never put my voice to vote for the person that who should have brought medicine to my clinic.
Kamishna wa tume ya IEBC Irene Masit pia alitembelea kaunti ya Uasin Gishu kuangalia jinsi shughuli hii ya usajili inavyoendelea. Kaunti ya Uasin Gishu imeweza kuongeza katika idadi ya wale ambao wanajitokeza kujisajili. Irene anasema kwamba pia ni wakati mwafaka vijana kujitokeza wengi, licha ya kwamba serikali ilikuwa imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapata idadi ya wale ambao wangependa kujisajili wakiwa wengi. Anasema kwamba idadi hiyo bado ni ndogo mno.
We want to urge the youth that most of them need to register. Majority of those people we are targeting in this second registration are youth. The youth form the bulk of the 4.5 we are targeting, and most of them didn't register en masse during the last registration, some of them citing voter apathy, citing that most of the people they've elected are not delivering. We want to tell you, register your vote so that you can vote for the leader you want.
Wakazi wengi katika kaunti ya Uasin Gishu walikuwa wamelalama kwamba hawaruhusiwi na tume ya IEBC kuhamisha kura zao kwenda katika sehemu nyingine, lakini kamishna huyu Masit anasema kwamba lazima kila Mkenya adhihirishe kwamba pale ambapo angependa kuhamisha kura yake basi ndipo amekuwa pengine akiishi kwa muda wa miezi 6, na hiyo pia ithibitishwe na chifu wa eneo hilo.
Transfers are supposed to be done within a period of 6 months. At least you should have been a place where you want to transfer to for at least 6 months or more. Reason being that we don't want to have en masse transfers where politicians transfer voters from one place to another one, and once they win the seat or they lose, the voters become stranded.
Tume ya IEBC inasema kwamba wamejitolea kuhakikisha kwamba wale ambao wangependa kujisajili, hususan wanafunzi ambao wako kwenye vyuo vikuu na vile vituo vya mafunzo anuwai, wanahakikisha kwamba watapeleka pengine vituo ama vifaa vya kusajiliwa katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba wanapata fursa na wasikuwe na kijisababu ya kusema kwamba pengine hawangeweza kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine kujisajili.
And so we are here to challenge you. As the youth of our country, the Constitution was written for you. Again, in the preamble, it is written that this shall be for our future generations and the generations to come. That is what your parents did. So when you say you will not participate in elections, dear young people, what do you want the future to read about you?
And for university students, they can register or transfer their vote within respective universities. We want to urge the youth that most of them need to register.
Sasa ni wakati na fursa ya kipekee wewe kijana uliyehitimu miaka 18 uende ujisajili kama mpiga kura, kwani wakati huu basi huenda pia wewe ukashiriki kuandikisha historia. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.